Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni ya moto kweli kweli. Hii ni kufuatia kwa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Dr. Mwinyi, huyu hapa si mwingine bali ni rais wa kule Tanzania visiwani, nazungumzia Zanzibar. Huyu hapa ni rais kupitia Chama cha Mapinduzi, nazungumzia CCM. So ni kwamba siku ya leo kuna posti nyingi sana ambazo zimepostiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe, official page ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni kwamba ameposti vitu vingi sana kuhusiana na tukio ambalo limetokea huko Zanzibar. Umeona bwana. So kulikuwa kuna hizi habari ambazo tulikuwa nazo kwa muda mrefu na ni kitu ambacho ni cha kihistoria kama tunavyofahamu. Ilikuwa ni uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ambapo hii ilikuwa ni siku ya leo tarehe 14 April, na hizi sherehe au hii hafla ilikuwa inaanza kuanzia saa 2 asubuhi. Rasmi kabisa mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa kule Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hili tukio lote lilitokea viwanja vya maonyesho ya biashara vya kule Nyamanzi, visiwani Zanzibar. Umeona bwana? Kwa hiyo miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshirikiana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram ni kwamba Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi aliposti akaandika kwamba uzinduzi wa mahusiano wa maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, akataja pale tarehe na sehemu ambayo itafanyika. Lakini pia vile vile leo mapema kabisa kama masaa 6 hivi yaliyopita aliweka pia posti ikiwa inamuonyesha yeye viongozi wenzie ambao walikuwa wamealikwa katika shughuli hiyo kutoka kule kule Tanzania visiwani na Tanzania bara. Lakini vile vile alikuwa akiongozana na mkewe pia. Kuna picha nzuri kabisa hapa imewekwa. Alafu pia picha nyingine ambayo tumekutana nayo ni baadhi ya maonyesho ya kisiasa ambayo yalikuwa yameandaliwa, ambapo wakaandika hapa uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar pamoja na maonyesho maalum ya taasisi za Muungano. Hiyo ilikuwa ni Dimani Nyamanzi kule Mwanza. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kimemake headline kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Mheshimiwa Ali Mwinyi, Hussein Ali Mwinyi kuposti. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi bwana ameposti picha ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anaimba na mama yetu, Mama HADIJA KOPA alikuwepo pale akiwa anaimba na Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline kweli kweli huko mitandaoni ni baada ya Mama Omari Kopa kuonekana akiwa yuko stejini na Harmonize wakiwa wanaimba. Hii inaonyesha ni umoja, hakuna mambo ya utimu kwenye swala zima. Tukirudi kwenye suala la kuendeleza taifa letu la Tanzania, hatuna tena mambo ya utimu, ushindani katika mambo mengine ya kimziki. Hapana, tunashikamana, tunakuwa kitu kimoja, na ni kitu ambacho kiukweli kinapendeza sana, kwa sababu watu wengi sana walikuwa labda watahisi labda kutakuwa kuna feelings fulani hivi kwamba labda mama HADIJA KOPA atakuwa tunafahamu kwamba yeye ni mama wa Zuchu. Zuchu kwa WCB, WCB ni ya Diamond na Zuchu ni mpenzi wa Diamond, yeye ni kama vile mama mkwe wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo vitu kama hivi hatutoviona kwamba atakuwa yuko Bennett na Harmonize au kwa namna moja au nyingine. Hapana, ni kwamba mama HADIJA KOPA bwana ameonyesha uzalendo, ametanguliza kwanza taifa, na hata hivyo pia vile vile hakukuwa na sababu yoyote ya yeye kutokuonyesha ushirikiano kama hivi wa kupendeza kwa Harmonize, ukizingatia kwamba Harmonize na Diamond sasa hivi wameshapatana na kila kitu kiko poa. Kama unakumbuka kwa mama Kizimkazi pale Ikulu walishikana mikono wakapiga picha na vitu vingine kama hivyo. So ni moja kati ya matukio mazuri na ni kitu ambacho kime make headline to the maximum. Bwana, mpaka Mheshimiwa Rais kule wa Zanzibar ameposti, ujue kabisa kwamba sio jambo dogo, lilikuwa ni jambo zito kweli kweli. So comment zimekuwa ni nyingi katika posti zote za mheshimiwa siku ya leo. Ni kwamba hii hapa imemiminiwa comment za kutosha. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Karia Zanzibar Tours anasema kwamba Bwana Rais Mwinyi tunakupenda Wazanzibari, Mungu akupe umri mrefu, ila na kuombea Unisaidie pesa kidogo ninunulie gari. Okay, huyu ni mtu amekuja kuandika hivyo. Okay, ukiachana huyo, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Tanzania oye, hivi ndio inapendeza, Tanzania kwanza. Bwana. Lakini ukiachana huyo, kuna mtu hapa anaitwa Nyanda Junior anasema kwamba huyo jamaa aliyepanda jukwaani ameisha tubu kwa kile alichokisema. Ya huyo amekuja kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo Harmonize alivizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi sana wamekuwa wakimpigia kelele Harmonize kwamba amekosea kidogo, kwa sababu alisema kwamba alimfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke. So kuna watu hapa wamekuja kumuuliza hapa hapa katika posti ya mheshimiwa kwamba je, huyo kijana mlimpandisha hapo jukwaani ametubu? Ni mambo tu ya mitandaoni. Okay, kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba hongera sana Dr. Hussein Mwinyi, muungano lazima tuulinde bwana kwa uzalendo mkubwa kabisa. Bravo Mr. President Zanzibar. Okay, Eddie the One anasema kwamba kijana kafanya kazi nzuri sana alivyoimba kuhusiana na Zanzibar. Do something to this guy. Kwa mtu hapa amesema kwamba amemwambia mheshimiwa kijana amefanya kitu kizuri bwana, hebu ampongeze kivyovyote vile. Kwa mtu hapa anaitwa Madam Jamii amesema kwamba bwana mheshimiwa, tuna bendi yetu sisi wenyewe, sisi ni walemavu bendi, tunaomba ujumuishwaji katika miaka 60 ya muungano na mafanikio ya muungano. Amekuja kuandika hivyo. Huyu ni madam hapa amekuja kuomba, amekuja kutangaza pia na bendi yake na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Big Moto 8 anasema kwamba huyu Harmonize hakupaswa kabisa kukanyaga Zanzibar. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli rais wetu tunakupenda sana Wazanzibari. Huyu anaitwa Mr. Makala amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, Manunda wawili wakiwa kazini safi sana. Bwana ya hawa ni kama vile manguli, wawili wakiwa kazini, yani watu ambao hodari katika kazi zao. Of course Harmonize ni yuko vizuri kwenye swala la music, the same thing applies. Mama Hadija Kopa naye pia yuko vizuri na ni kwa muda mrefu. Tunaelewa kabisa kwamba si wengine mpaka tunazaliwa tunamkuta huyu mama yupo katika tasnia akiimba na mpaka leo hii bado anaimba anafanya vizuri. Umeona bwana? Kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja kama vile amekuja kumsemea, anasema kwamba hivi unakumbuka kwamba Harmonize alisema kwamba Mungu ni mwanamke. Kuna watu hapa wamekuja kusema hivyo. Kwa mtu sababu tunaomba mwaka huu ifanyike, naomba mwaka huu yafanyike, nimewamisi sana watoto wa Halaiki. Umeona bwana, huyu anaitwa Happiness 1376. Ya katika haya maonyesho ya shughuli kama hizi au sherehe hizi kubwa za kiserikali, huwaga kuna watoto wale wa halaiki ambao huwaga wanakuaga uwanjani, alafu wanaandika maneno au michoro au bendera tofauti tofauti kulingana na nguo walizozivaa. So ni moja kati ya maonyesho ambayo watu wengi sana wanayapenda. So huyu amesema kwamba anaisubiri kweli kweli kwa sababu anatamani kuwaona wale watoto wa halaiki. Kelvin 41 anasema kwamba hongera sana Dr. Mwinyi, hakika kazi zinaonekana. Mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa That Boy 7 anasema kwa That Boy 7 Sniper anasema kwamba nice one rais wetu, maana kila msanii ana mchango wake. Yeah, of course inapendeza. Kuna mtu hapa anaitwa Dula Nyanya anasema kwamba Makonde katuwakilisha. Bwana, hii iko sawa kabisa. Umeona bwana? Yeah. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba lakini wakuu wewe, okay. Kuna mtu mwingine anasema bwana please wasaidie wale wananchi wanaoishi maisha magumu pale Kijangwani Posta Zanzibar, tangu walipoahidiwa kuwapa makazi ya kudumu, mwaka sasa hivi umepita, wasaidie na Allah atakulipa kheri. Umeona bwana. So watu hapa wamekuja kuweka comment zao katika posti ya Mheshimiwa Rais kule Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya kumposti Harmonize akiwa yupo na Hadija Kopa akiwa na perform, akaweka posti nyingine tena ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa na perform na nyingine huku nadhani hapa kulikuwa kuna vijana wa ulinzi shirikishi nao pia walikuwepo. Kwa hiyo ni posti ambazo zimewekwa siku ya leo. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Jambo limekuwa zito kiasi kwamba mpaka Mheshimiwa Rais ameposti, kwa sababu ni jambo ambalo limewagusa watu wengi sana baada ya kumuona Harmonize akiwa amempandisha Mama Hadija Kopa on stage Wakawa wanacheza wote kama vile ni jambo ambalo limewapendeza watu wengi sana, mpaka Mheshimiwa Rais kule Zanzibar ameposti kupitia official page yake ya Instagram. So ukiwa kama mdau, tunakupa nawe pia nafasi hii, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.